Lakini lazima pesa za Makonde zitolewe, watake wasitake. Wamechukua milioni 600 na wao wampe chake. Mbona ishi ndogo tu? Yeah, mpaka pesa itoke. Na wataizaa hii pesa. Wataikunya tu. Wataikunya tu. Huyu Harmonize ameona bora ajitolee yeye kama yeye kupaza sauti kwa wenzie. Kwamba hata wale ambao walishanyonywa au hata wale ambao walikuwa hawataki kufuata haki zao, njia ni hii ya kufuata haki zetu.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena na kukutanisha na meneja Ding'ano baada ya kutokea vitu vingi sana hapa katikati. Hatukukutana na meneja Ding'ano kupata madini yake, kupata busara zake kutokana na kile ambacho kwa kinaendelea kwenye record label ya Konde na kile ambacho Harmonize alikuwa amekizungumza hasa hapa juzi kati tu kuzungumza kwamba Wasafi pamoja na Ziiki Media ni watu ambao wamekuwa wakichukua pesa zake, wamekuwa wakichota mafao yake ambayo yanatokana na mziki kwa takriban miaka 7 hivi sasa. Tunakutana na meneja Ding'ano hapa tujaribu kupiga story na ujue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Meneja, mambo vipi?
Bana fresh.
Kwema kabisa.
Kwema tu jamangu.
Watu wanawaambia kwamba nyinyi mlilipa milioni 600 lakini washikaji kumbe bado hawakuridhika, bado wanachukua pesa za Harmonize. Hii meneja unaizungumziaje?
Bado anamdhulumu mtoto wa hela zake. Bado kuna pesa zake wanachukua. Na hii sio kwake tu. Wananyonywa wasanii wengi sana. Sema huyu tu amepaza sauti. Ya wasanii wengi tu, producer wengi tu. Wanafanya vitu vya kinyama tu nini kwenye nchi. Lakini huyu Harmonize ameona bora ajitolee yeye kama yeye kupaza sauti kwa wenzie. Kwamba hata wale ambao walishanyonywa au hata wale ambao walikuwa hawataki kufuata haki zao, njia ni hii ya kufuata haki zetu. Na sio mbaya. Sasa hivi Mwana FA tunajua ndo
Kama naibu waziri wa sanaa.
naibu waziri wa sanaa. Na Mwana FA kwa nakumbuka kulikuwa na kesi yao moja na AY. Kuna Dai Voda, sijui kampuni gani, sijui kuna kampuni Tigo, yeah.
Ilikuwa Tigo ile.
Walisumbuka lakini mwisho wa siku walipata haki ya. Kwa hiyo Mwana FA yuko vizuri kwa hili. Na hisi atamsaidia apate hela zake. Na sio yeye tu, kuna wasanii wengi wataibuka hapa katikati, kuna producer wengi tu wataibuka hapa katikati. Na P kalizungumzia ile mwaka jana kama nakumbuka, wakamwona chizi. Leo Harmonize kaliongelea, sasa wameshajua kwamba kumbe vitu kweli vinavyoendelea kumbe ndio viko hivi. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi anajiweza, anajitafuta, anajiweza na watu akaona hebu subiri nitumie hii fursa ya kwenda kudai haki zangu. Kwa hiyo alikuwa anafahamu, ila alikuwa hajapata muda wa kwenda kufanya hivyo vitu hivyo vya kudai hela zake. Ila muda alikuwa anafahamu.
Okay, nimeona pia hili linazungumziwa, baadhi ya watu wamekuwa wakikosoa ile namna ambayo Harmonize amezungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wanasema kwamba haya ni mambo ya kisheria ambayo Harmonize alitakiwa apeleke mahakamani. Kuna vyama vya kisanaa pia kuna mabaraza ya sanaa kama COSOTA pamoja na BASATA. Kwa nini asianzie huko, yeye anafanya haya mambo ya Instagram?
Yule ni star. Kwani Kajala alivyomrudisha hapa aliomba samahani sana mabango. Kila mtu akawa anajua au? Unafikiri alikuwa hawezi kwenda kimya kimya akamfuata? Na si aliongea kwamba sio kama nilikuwa siwezi kukufuata kimya kimya nikakuonga hela kimya kimya nikakupa magari kimya kimya. Ila natumia huu star wangu nilokuwa nao na nafikisha ujumbe kwa wenzetu au kwa wanaume wenzangu kwamba samani ni issue ndogo tu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Sasa ukiniambia leo hii eti kuna vitu kimya kimya, sijui kuna BASATA, sijui kuna nini, kuna nini, I don't care. Kikubwa kwanza sisi tujue huko kabla BASATA. Sisi tujue kwanza huko mtaani kwamba ndugu yetu anadhulumiwa. Au sio bana? Baadaye ndo kuna wahusika wakuu kama hivyo BASATA na vyombo vingine vya sheria vinakaa kati vinamaliza show. Sasa inakuwaje leo akae kimya kimya adai pesa zake Wasafi? Unaweza ukadai pesa zako Wasafi kimya kimya, unaweza ukadai pesa zako muziki kimya kimya. Hivyo ni vitu ambavyo tayari vimesha prove kwa jamii au kwa jamii, kila mtu anafahamu. Sawa? Kabla Harmonize kupost, nani alikuwa hafahamu kwamba upande wa pili wasanii wao wanafanya 1 2 3 4 9 10? Nani alikuwa hafahamu? Yeah, Harmonize kajitoa. Yani hapa kajitoa anapambania haki yake. Mimi sioni sababu ya kwenda chemba wala kwenda chumbani kwenda kwa wanasheria. Kikubwa kwanza amepata sauti kwanza. Kama kuna wengine wapo basi na wao wafuate mstari. Alafu ndo tuwatafuta na sheria. Tufuate wapi kamati kuu, tufuate bodi iko wapi, mazingira mengine yaende mpaka pesa itoke. Na wataizaa hii pesa. Wataikunya tu.
Hivi ukiona management ya WCB pamoja na wale watu wa WCB, je, hili Harmonize anaweza akatoboa? Kwa sababu hapo amewatai kabisa Wasafi. Unadhani kwamba anaweza akatoboa akamfikisha mahakamani mwanamuziki Diamond kwa jinsi ambavyo amejijenga?
Ya, na uhakika sina mama ataja. Kwani kakurupuka? Haja kurupuka, amwataja Wasafi, Na mziki ndio wahusika wakuu wa hili swala, na wao wanajua pesa ya Harmo inaenda wapi, na wao wanajua mapato ya Harmonize yanaenda wapi, nani anakula, wao wanafahamu. Ndio maana ameweka wazi ili watu wasipite, yani hapa hamna mbambamba. Ushamba wewe umechukua changu, wewe umechukua changu. Maana yake hadi ushahidi anao, sio mjinga yule. Aanze kumwataki tu mtu pap fulani fulani fulani, why? Akikushtaki anawalipa pesa mzuri, au sio bana? Mwisho wa siku anataka haki zake. Ameshajua haki zangu ziko sehemu fulani, amewalipa pesa mzuri Wasafi milioni 600. Sawa. Kwa nini bado mnaendelea kupiga hela kwenye nini? Yani kupitia nyimbo zake? Why? Kwa nini yani? Yani kwa nini mnawaweka maproducer wengine wakati sio producer aliyopiga mdundo? Au sio bana? Kwa nini yani? Au sio bana, mnaweka wasanii wengine wakati msanii huko ameshatoka afu bado kule mikataba inasoma msanii bado yupo? Kwa nini yani? Why? Na muziki hawajui swala huyu yupo huyu hayupo. Wao wanajua kufanya kazi. Yeye wanajua hii pesa tunayotoa wanagawana wenyewe, na wao wanajua atabidi apate huyu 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 na huyu. Kwa hiyo inategemea sasa wewe boss kama boss utampa nani umpe nani, kazi kwako. Lakini mwisho wa siku hawa watu wanafahamu pesa yao inaenda wapi na watazitoa. Watazitoa kweli. Anajua Harmo anachokifanya. Ndio maana amewataja, maana yake ushahidi anao. Na watazitoa hizi pesa. Tena watazitoa, watazikunya, watazialisha. Mimi nakwambia chukua hiyo. Lazima hizi pesa zitatoka. Lazima zitatoka. Nani atajulikana pesa anachukua? Nani atajulikana hapa msanii ni nani? Atajulikana producer ni nani? Atajulikana mpiga kinanda ni nani? Lakini hapa Harmo kajitoa kwamba anataka pesa zake. Na Harmo pesa zake anazipata. Kashajipanga, kashajiandaa na hili. Na ndio maana amewataja, maana yake ushahidi anao. Hivyo yani.
Watu wanazungumza kwamba pia hata yeye mwenyewe Harmonize ana management, au sio? Mikataba ambayo alikuwa amewasainisha wasanii wake pale Konde ni ile ile design fulani inaendana na ile ambayo alikuwa amesaini pale WCB. Huenda Harmonize analalamikia Wasafi, maybe hata wale wakina Killy, wakina Chidi na Angela ambao wameondoka, bado Harmonize maybe anavuna mapato ya nyimbo zao. Hii unaizungumziaje manager?
Haina ukweli ndani yake babu. Sawa jomba. Nani akakwambia pesa za njia zinaingia kwenye account ya Harmonize? Harmonize kesi yake tumemaliza juzi kati hapa na Angela. Sawa. Na kila mmoja akachukua jambo. Na Angela sasa hivi na maana anafanya mambo yake YouTube, Instagram, kila kitu kapewa. Sasa Angela kwa uwezo, nikuulize, Angela ana uwezo kuvunja mkataba Konde? Ana pesa za kumlipa Harmonize? Lakini ungani kamwacha. Issue ni kwamba inapofika kwenye mikataba ya pesa, pesa ni hizi, changu ni hiki, chukua chako na mimi nipe kila kitu changu. Sawa? Hapa tunazungumzia milioni 600, ukimleta Chidi, Killy, sijui na Angela, sijui nani, hao ni watoto wadogo tu ambao hakufika hata robo wa theluthi ya mafanikio. Sawa? Hapa tunaizungumzia milioni 600 ya Makonde alikoilipa. Na sio nimwambia huwezi kupata kitu chochote bila milioni 600. Sasa aliwapa. Sasa kwa nini wao bado wanaendelea kupiga hela kupitia nyimbo zake? Umetaka chako, nimekupa, na mimi nipe changu kila kitu. Kwa nini bado wao walibaki na baadhi ya kazi ambazo wanazitumia na wanapiga hela? Anachokizungumzia hapa zile kazi zake ambazo ameshafanya nazo kazi Wasafi, sio kazi zake mpya kama unamuelewa. Kazi zake alizofanya kule zote mpaka anatoka, mpaka analipa zile pesa, mpaka sasa hivi zile nyimbo zake za zamani watu wanakula hela. Sababu kwanza muelewe pesa gani zinadaiwa hapa. Anapokuambia miaka 7 haimaanishi na hizi kazi zake za nje, no. Hizi hamna anayechukua pesa yake. Zile kazi ambazo amezifanyia Wasafi mpaka anaondoka akawapa milioni 600. Mpaka leo hii zile ngoma watu wanachukua pesa kule. Pesa zake zinaenda wapi? Mziki pesa wanazipeleka wapi? Acha kwanza na hawa kwanza. Hawa mziki hawa. Yaani acha kwanza na hawa wengine hawa. Hawa mziki si ndio kazi yao? Kwa hiyo wao ndio watapata majibu ya kumpa nani? Makonde. Kwamba pesa gani anazitaka yeye, au hatimiliki gani anazitaka yeye, au anataka kitu gani. Kwa hiyo mziki ndio anajua. Na mziki ndio utajua pesa zinaenda wapi. Mziki utajua pesa zinaenda kitu sehemu fulani, kituo fulani, kituo kinachofuata, kituo fulani, kituo kinachofuata, kituo fulani. Kwa hiyo zile mbambamba zote, ile milahaba ile yote ataifuatilia kwa wakati. Na ndio maana mpaka sasa hivi watu wameshaanza kuingia chanja muda, yaani wameshaingia chaka muda mwingi sana. Na wengine wameshajiridhisha. Kila kitu tayari. Bado tu ipelekwe leta, tupelekane sehemu husika.
Ndogo tu. Lakini lazima pesa za Makonde zitolewe, watake wasitake. Wamechukua milioni 600 na wao wampe chake. Mbona issue ndogo tu? Yeah.
Okay, mashabiki wanauliza kwamba Harmonize ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye anajua taratibu za kimziki na taratibu za sheria, hata taratibu za kudai. Ofisi za Ziki zipo, ofisi za Wasafi zipo. Kwa nini asipeleke pale official letter kuonesha malalamiko yake kwamba hawa watu bado wanachukua hizi pesa? Kulalamika hivi mitandaoni, watu wanaamini kama design fulani hivi Harmonize anatumia hili jambo kwa ajili ya kuwachafua watu wengine ili waonekane kwamba ni wabaya.
Kwa hiyo leo ndo nakumbuka Amo anawachafua watu. Wewe hujui kwamba Amo kachafuliwa sana. Wewe ile umelisahau, si ndio? Yaani wewe sasa hivi mwandishi wa kwanza nakushangaa unajuta kwa nini Amo sasa hivi anawachafua wenzake. Kwa hiyo Amo kipindi chote anatoka Wasafi anachafuliwa, wanamtupia mapicha mengine ajabu ajabu, wanamtukana, wanamfanya hivyo. Haya yote ushasahau tayari ndugu yangu ongo. Sikiliza. Hapa tupo kuna kudai haki zetu. Tunamdhalilisha mtu utajua wewe. Anadhalilishwa nani utajua wewe. Sisi tupo kwenye kudai haki yetu. Na ugomvi mwingi kwa binadamu unatokea pale unavodai chako. Ndio vita inavyoanza hadi kwenye familia. Sasa hayo mengine utajua wewe. Sisi tunachokijua sisi hapa tunadai chetu. Sawa. Huyu mpaka muongea hivi maana yake hajakurupuka. Ninarudia tena. Ameshafuata njia zote zinazotakiwa. Kashapeleka barua mziki, kashafuata wanasheria washaenda mziki muda kabla hajapost. Kabla wewe hujui. Ameshapitia yote. Kashadambua dambua humo mote. Kashajilizisha na ushahidi anao humo mote, ndo akaanza kutweet. Hawezi kukurupuka mjomba. Kwa hiyo katweet kwa sababu ameshalifanyia kazi long time ago. Sio kwamba alikuwa alifahamu, alikuwa anajua. Ila alikuwa hawezi kukurupuka. Akawa alifanyia kazi taratibu, taratibu, taratibu. Muda umefika amejiridhisha. Amelipua. Amejibu. Au amejibu? Wajibu basi.